Napenda sana wanawake, lakini nawaogopa sababu ya tatizo langu. Nahofia aibu. Natamani siku moja nije kufurahia mapenzi. Tatizo langu, lakini pia mimi ni mwandishi wa filamu. Napigania vitu vingi. Napigania afya yangu. Napigania kipaji changu. Nauchukia umaskini. Nachukia maisha yangu ya sasa. Itabidi niwe tajiri ili nisipungukiwe na kitu. Nikipata pesa nyingi nitaenda hospitali kubwa na ugonjwa wangu utapona. Nitaishi maisha mazuri. Nitaishi maisha ya furaha. Nitaishi maisha ya upendo. Natamani pia nije kusaidia wasiojiweza. Baadaye kidogo nitafungua kituo cha watoto yatima. Nitafunga majumba yote ya wanawake wanaouza miili yao. Nitaanzisha maisha yao mapya.
Chafu ngapi?
Chafu tatu.
Kwenye maisha, umri wa changamoto ni umri wa ujana, ulisema mama.
Oa, yule boya nimemuona anatoka geto kwake hapo,
Nani?
si yule mshamba Mnyasa
Kwa hiyo umefikiriaje?
ana godoro lake, tukalibebe tukaliuza hata shuka la Masai.
Sio mbaya, pesa ya ganja hiyo.
Kama iko hivyo tusubiri usiku.
Usiku pale kwake Jao.
Jau! Ana kipi cha kutuzuia yule?
Siwezi kujificha nisionekane na uso wa dunia. Popote ninapotembea utaniona tu. Mama, naitafuta pesa kwa haki na riziki yangu inaongezeka. Yasingekuwa maisha kungekuwa na nini? Huwa najiuliza kila niendapo kazini.
Saizi bosi.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Na umetulia kidogo. Sawa, naingia kwenye majukumu.
Subiri kwanza. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeona wewe kazi basi.
Kazi basi.
Hey, kazi basi.
Kwa nini bosi?
Mimi nimeamua kazi basi.
Kosa. Sasa bosi, unanifukuzaje kazi pasipo kujua kosa?
Hivi una akili kweli? Kazi yako kazi yangu. Kazi si ya kwangu. Nimeamua kazi basi.
Bosi.
Da, maisha yananionea. Mbona napitia maisha magumu kiasi hiki? Nimetenda dhambi kubwa ipi? Maisha yangu ni kama njia juu ya anga. Najifananisha na ndege asiyekuwa na mabawa. Wazazi wangu walikufa maskini, na mimi hadi umri huu bado sijafanikiwa. Nisichoke. Huenda labda nitaishi zaidi ya umri wa wazazi wangu. Nitaishi miaka mingi. Nitakuwa na muda kupigania maisha yangu. Lakini vipi kuhusu afya yangu? Nitapochelewa kufanikiwa, ndipo nitapoendelea kuishi kwa kuumia.
Asa ya nini haya? Kama wewe kweli mwandishi mzuri, lete filamu tuiangalie, nitakusapoti.
Anko, sina hela kutengeneza filamu, ila nakuhakikishia tukiweka hela filamu inalipa, tutairudisha.
Shika.
Nisaidie anko.
Shika.
Anko, filamu inalipa.
Dogo, shika. Shika. Shika bwana.
Haiwezekani mimi niishi maisha haya. Haiwezekani. Mimi sio ombaomba.